Hey, karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na ni Kaka Benja TV online, na leo hii niko na mwanamuziki kutokea USA. Tutakuwa naye kwenye mjengo wa Kaka Benja TV leo December 8. Habari gani mwenzangu?
Ni poa, ni fresh, labda nyie.
Si tuko fresh ndugu yangu, unaendeleaje?
Tunaendelea, tuko poa sana, tunamshukuru Mungu, labda nyie huko.
Mhm. Si tuko fresh kabisa. Napenda tu nijue washabiki wajue jina lako, unaitwa nani na unaishi wapi zaidi sana?
Mi jina langu kabisa naitwa Mwene, jina la kuzaliwa na my stage name ni Dogo Pasly.
Mhm. Ndio.
Na wengine since I dance and stuff wananitaga Zankubo as a just street name.
Oh.
Yeah.
Oh, street name. Twende kwanza kwa Zanku Boy. Zanku Boy inamaanisha nini zaidi sana?
Mi sijui kiundani zaidi ila just kidogo najua kidogo about Zanku. Zanku ni dance fulani kutokea Nigeria, na tena I think Zanku Boys inaweza kuwa ni label fulani ya nandia Zlatan, but it just sense ni dance ambayo nilikuwa naijua sana, afu naidance yani vizuri kwa style yake, yani unajua kila mtu mnaweza mkakuwa mna dance moja, lakini kila mtu anakuwa anaweka material yake mle, unaona ladha tofauti.
Mhm. Ndio. Ndio. Ladha tofauti.
Yeah.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Sasa Dogo Pasly inamaanisha nini zaidi sana?
Dogo Pasly na sana inatokea na jina langu la mwisho.
Ndio.
Jina langu la mwisho ni Pasi. So ni sikuiona kama Pasly na nani yoyote kuvutia, yani inaweza ikavutia kivile, ila nikaona niweke Pasly pale.
Mhm. Ndio.
Yani nilitafutaga, yani niliwahi kuchange majina sana.
Ndio.
A lot of, yeah.
Au na vipi sasa umeshakuwa kama miaka 18 sasa hivi. Vipi sasa ukikuwa sasa mkubwa utaendelea kujiita tu Dogo au vipi?
Yeah. Haina shida yoyote, unaona.
Mhm.
Watu wengi wanaweka hiyo dogo, wengi hata hapa Marekani kuna wasanii wengi ambao wanajiita hiyo dogo, ila kwa Kiingereza sasa unasikia anaweka pale L, LIL, unaona.
Mhm. Mhm. Ndio.
So ile nayo ni yani sasa tuna hiyo dogo, ila huwa wanafupisha na tena kwa Kiingereza, so watu wengi wanachukulia simple, ila itakuwa hivyo hivyo tu, nitaenda na hiyo hiyo dogo.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Wewe ni mwanamuziki, tunajua unaimba nyimbo za nani za secular music. Napenda tu niulizie ulianza lini kuimba mziki huo na ulianzia wapi zaidi sana?
Zaidi sana
Ndio.
music ni kitu ambacho nilikuwa nacho, unaona.
Ndio.
So nimekulia katika mziki na mpira kidogo.
Mhm.
Ila nilikuwa sio mshabiki kivile wa mpira ile kucheza, ila nilikuwa nashabikia tu.
Ndio.
So mziki ni kitu ambacho nilikipenda since I was young.
Ndio.
Tangia kambini kule Nyarugusu nini, nilikuwa nacheza pale street, tunajipanga na kaka zangu, tunapiga ngoma kama tuna radio, tuna dance, tunaimba nini vyote, unaona.
Mhm. Ndio.
So yeah, since mi kuja sasa Marekani, nikaanza little bit official but haikuwa serious kivile, unaona.
Ndio.
Kwenye simu nini unajirekodi peke yako nini, unaona.
Mhm.
Ila nilianza serious 2020, last year, that's when I started serious music.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, wow. Bado ungali mchanga kabisa kwenye mziki. Na sasa kama wewe changamoto gani ambazo zenyewe ulizipitia kabisa hadi ukakuja toa ngoma yako ya kwanza 2020?
Ni nyingi, ni nyingi, ila ni vitu vya kawaida tu ile, yani kuelewana, yani muelewano kabisa, una ile tuseme unashuti video yako, kwa mfano mtu anapita nyuma yako, mama yake anamuona kwenye TV, hey, mtoto wangu nini ulimweka video yako ya ujinga hivi na hivi.
Ndio. Mhm.
So ishawahi kutokea hadi yani group kabisa ya nandia hawa wakubwa zetu wa Bondo nini, wazazi nini, wakaja pale wakaongea sana, Nikaacha kwanza, unaona.
Ndio. Ndio.
So and then nikaamua kurudi tena.
Mhm.
Maana unaona sio watu wote watakuchukia, unaona. Kwenye wale wale ambao walikujaga pale, walikuja lakini walikuwa hawapendi, ila sababu wao ni kama viongozi, ila so mtu ameleta malalamiko, unaona, inabidi wayafanyie kazi hata kama hawapendi.
Ndio. Hawapendi.
So yeah, wale wale vile viongozi nini, wakawa tena wananiambia nini, we fanya ila usifanye hiki na hiki, unaona.
Ndio.
So yeah, na pia changamoto nyingine ni hela bro, ni hela, especially kama hautumiki na vitu kama hivyo kwenye mziki ni hela bro.
Ndio.
Yeah, mpaka pale ukipata labda ukipata mtu wa kukupush then inakuwa easy, lakini the most thing ni pesa bro.
Mhm. Oh, okay. Nitakurudisha nyuma kidogo hapo uliposema kuhusiana na wa video vixen. Wewe kutia wa video vixen kwenye mziki wako, wabondo kaja nini na nini. Wewe kama wewe au yani uliwachukuaga tu au hujaulizia wazazi au vipi? Na pia ulijifunzaga nini zaidi sana kuona kabisa wabondo wanakuja chongea kama hivyo? Ulijifunzaga nini zaidi sana?
Kitu cha kwanza, ukipenda kuchukua mtu kwenye video yako inamaanisha yeye mwenyewe ameridhia na ni kitu ambacho anataka kufanya, unaona, sio mpaka ukaulizia wazazi, "Oh, nataka nimchukue mtoto wako."
Ndio.
Of course mzazi atakataa. So ni kitu ambacho hakuna mzazi mwenyewe anaweza akapenda kumuonaona mtoto wake nini anaguswaguswa nini kwenye ma TV na vitu kama hivyo.
Ndio.
So mi nilimchukua tu yeye kama yeye, nikamuulizia akasema ya napenda, unaona. So hicho kipindi watu wengi wanapenda kuonekana kwenye TV nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
So alikubali, ila sikujua kama wazazi wake hawapendi, na nilijifunza yani ambacho nilijifunza hapo ni kwamba maybe nilipaswa kuomba ruksa kwa wazazi wake, na tena sio kuchukua tu mtu ni mtu au kwenye video, unaona.
Oh, ndio.
Ni poa mtu ambaye ashakuwa almost 18,
Ndio. Mhm.
ya ashakuwa 18, maana huyo ni mtu ambaye anapaswa kujiamulia, yaani sio mtu wa kuongozwa ongozwa tena hivi na hivi, unaona, aweze ikaleta tatizo lolote, unaona, especially video zetu nini, unakuta unalipa mtu na vitu kama hivyo, kisha baadaye wazazi waje wakatae nini, video ifutwe, unapoteza hela bure, unaona, inabidi mwanzie sasa.
Ndio. Ndio.
Director hatokubali hicho kitu, unaona, sababu na yeye anaenda na muda.
Ndio.
Ulimlipa video ya kwanza ikaisha, kama unapenda kuredo mlipe tena. So ndo nijifunza tu kitu kimoja hapo, kuchukua mtu ambaye anataka kweli kufanya hicho kitu na ambaye ana permission, ikiwa yuko chini ya 18 basi akuwe ameruhusiwa na wazazi wake, lakini akikuwa 18 haijalishi sana.
Oh, vizuri sana, vizuri sana. Na ulisema kuhusiana na mkwanja, pesa, unaona, makuta, mbongo, mani, unaona. Hapo ulisema kuhusiana sasa una management au vipi? Kwa sababu ulisema eti ni changamoto kubwa sana kuhusiana na fedha zaidi sana, unaona eh? Fedha ni changamoto zaidi sana. Wewe kama wewe una management ya kukusaidia au hauna management?
Kwa sasa sina management, na natumika pia. Kuna watu ambao
Ndio.
wananiamini kwenye kipaji changu cha mziki na vitu kama hivyo, so wako tayari ile, yani nikisema wanahitaji kitu fulani, unaona, wataangalia mfukoni, wanatoa nusu na mimi naweka nusu, kitu kinakamilika.
Ndio.
Au ikibidi kama mi sina, wanaweza wakachangia, wanaweka zote pale, kila kitu kinakamilika fresh. Ila management kwa sasa bado sana.
Mhm. Wow. Poa poa. Turudilie kwanza nyuma kidogo. Wewe ulianza mziki 2020 lakini mafanikio ni mengi sana. Nimekuona ulikuwa kwenye show ya Diamond siku hizi tu, wewe ndio ulifungua show. Unaona mapokezi ilikuwaje zaidi sana?
Ni mazuri kiukweli na sikutegemea kama itakuwa vile, sababu tangia nianze mziki ile ndio ilikuwa serious show ambayo nishafanya tena, show yenye watu wengi na tena show ambayo mi nakwenda kuperform kama mwanamuziki, sio kama dancer, kwa sababu iliwahi kutokea show kubwa niliwahi kufanya, ila ilikuwa ya yani ilikuwa ni kidance, so sikuwa naimba.
Ndio. Mhm. Ndio.
So yeah, na tena Kwenye mapokezi hapo nilikuwa surprise sana, maana nilikuwa surprised and nervous, maana watu wengi nini Diamond, Wabembe hawampendi Diamond sana, so na wengine hawampendi sana, so yani nilikuwa tu naomba Mungu asaidie wa change mind waende pale, kwa sababu ni watu ambao sometime wanasikilizaga mziki wangu, so wanaelewa, unaona, na wanaweza enda na lyric ambayo nimeweka kwenye mziki, so wanaweza wakaimba pamoja na mimi.
Mhm. Mhm.
So ndio maana nilikuwa naomba Mungu sana asaidie iwe hivyo, na kweli walienda, show ikaenda vizuri.
Mhm.
Yani ni ile unaimba unaachia mic, watu wanajibia. That's the most important thing kwa msanii ukiwa una perform na kujua kama kweli unapendwa, unaona?
Mhm. Ndio.
Na huo ndo utamu wa show, unaona? Sio unaimba nyimbo wewe tu mwanzo mpaka mwisho, which was my idea. Nobody know my song, hakuna mtu mwenye anajua nyimbo zangu, so hapa cha kufanya ni mimi niburudishe sasa, yani naimba mwanzo mpaka mwisho na dance hapo hapo, yani everything by myself, unaona?
Mhm. Ndio.
So but nilivyofika kule mambo yalichange nini, watu wanaimba na mimi, so ikabidi nakuwa na take a break kidogo na waachia nini mic, wanaimba vitu kama hivyo, yeah. Which was a bless.
Oh. Wow, vizuri sana, vizuri sana Dogo Pasley. Napenda tu niulize kuhusiana na show ya Diamond hapo hapo hivyo. Ulilipwa zaidi sana, ulilipwa au ulifanya tu show kwa bure zaidi sana?
Mimi mwenyewe nilikataa nisilipwe, maana nilikuwa sijioni kwenye level hizo, unaona, nilikuwa bado sijioni kwenye level hizo na nilikuwa sijiamini kivile, yani nilikuwa nakubali show kwa sababu ni show tena ni Diamond nini, lakini nilikuwa sijikubali, yani moyoni mwangu nilikuwa nasema tu nitaenda, lakini naona kama nita disappoint.
Kwa nini? Ndio. Mhm.
So ila Mungu alisaidia mambo akaenda fresh, ila kulipwa no, nilikataaga nisilipwe ya.
Ah,
Nilipenda nianze nijijengee kwanza jina na opportunity, unaona, maana after ile show ni mengi sana bro, ya opportunity nyingi nilipata.
ndio. Mhm. Ah, okay. Opportunity gani ambayo ulipata zaidi sana?
Nilipata show nyingine after that, na nyingine pia inakuja mwezi huu na Awilo.
Mhm.
Pia show hiyo iliyopita November 24th before Thanksgiving, which ilikuwa show yangu mimi peke yangu, ambayo nililipwa, na tena ni show nilipatia kwenye ile ile show ya Diamond, kwa sababu ni watu ambao mimi kushuka stage wakanifuata wakaniuliza vipi unajisikiaje nini, kama kunioji na kuniulizia hivi, yani ungependa next time iweje?
Ndio. Mhm. Ndio.
Nikasema yani hapo kwenye stage naona nimeua sana, na tena muda ulikuwa mdogo, so kwa sababu tulikuwa watu wengi ambao wana open, so muda ulikuwa kidogo sana.
Mhm. Ndio.
Nikasema utaonaje tukikuandalia show yako wewe mwenyewe, una perform muda wote unaotaka, kama ni masaa 5 matatu nini, ni wewe.
Ndio.
Nikasema itakuwa poa. Wakachukua namba zangu nini, then after that wakanicheck, tukafanya hiyo show.
Oh, vizuri sana. Na nimesikia umepata show na Awilo Longomba. Ni huyu Awilo Longomba ambao tunafahamu sisi au ni Awilo Longomba mwingine kabisa?
Yule yule Awilo Longomba Komati Tapel, huyo huyo hivyo ambaye ana tour yake Legend, I don't know, Legend something, ambayo ni tour yake hapa Marekani, na kwa sasa hivi tunavyozungumza ameshatua USA, yupo kabisa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Yeah. And ningependa tu watu wa, surprise, I have a surprise man.
Ndio. Pasley, ulitoaga EP ya nyimbo 7 kama sikosei. Na EP yako ilikuwa nzuri sana.
Zilikuwa nyimbo tano.
Ilikuwa nyimbo 5.
Yeah.
Na EP yako kama sikosei ilikuwa ya nyimbo 5, na pia cover yako ulitia nani sura yako ya zamani kabisa. Uliwaza nini hadi utie sura yako ya zamani pale? Na EP yako ilikuwa inaitwaje zaidi sana watu wafahamu?
EP yangu ilikuwa inaitwa Say Less.
Mhm.
Na niliipa hiyo jina kwa sababu watu wanaongeaga sana bro.
Ndio.
Unaona?
Yeah, so nilipenda kupeleka ujumbe fulani tu kwa ile title ya EP yangu ya Say Less, but even though nyimbo hazikuwa zinalenga jina la EP, ila nilipenda tu niweke ile pale kwa sababu ya hivyo, na tena na ile picha sasa officially ndo inaenda na jina ya EP, kwa sababu nilivyokuwa kwenye age ya 14, which is 4 years ago, because right now I'm 18, so yeah, watu walikuwa wanaongea sana bro, nilikuwa mfupi ile mbaya sana, yaani ukitumia picha yangu wewe mwenyewe unaweza ukacheka bro.
Ndio. Ndio. 18. Mhm.
Niko 14 but yani mfupi sana, high school stuff like that.
Mhm.
Watu wana bull and stuff, wanaongea sana nini, we hivi au kuweza nini.
Mhm. Inches ngapi? Inches ngapi?
Yeah, so ndo nikaamua niweke picha ile ambayo ile picha kwanza ni ya high school, when I was my first time, I think when I was a sophomore, nilivyoenda tu high school wakanichukua ile picha, na mi nika search nini, nikaingia account ya shule nini, nikaipata ile picha, so nikaichukua nikaona niweke hii, na nikiweka Say Less inaweza ikamaanisha zaidi.
Eh. Mhm. Mhm. Ndio.
Tena ni picha ambayo sometime ni poa unaweka kichwa, yani memory ibaki, no.
Ndio.
So picha ile inaonyesha kabisa hapa nilikuwa mdogo, unaona.
Ndio.
Na pia mi mwenyewe nikiangalia mimi kwa undani, kwa sababu najua ni nini nilichopitia, so huwa inanikumbusha pia na kuniweka moyo zaidi.
Oh, okay. Na mapokezi ya EP ni mapokezi mazuri sana, yani nyimbo ambazo zilizomo ziko fresh sana, nazipenda kabisa, ni nyimbo zangu pendwa. Unaona, wewe kama wewe kuona mapokezi ni makubwa zaidi sana hivyo, wewe kama wewe yani ulijisikiaje na unawaza nini tena kuwapa mashabiki zako ambao wanasapoti mziki wako?
Mi nilisikia furaha sana, especially Audiomack walisupport sana kule Audiomack mpaka almost getting verified na Audiomack.
Ndio. Mhm.
So nilishukuru sana kuona watu wananipokea na EP yangu, maana ilikuwa EP yangu ya kwanza, unaona.
Ndio.
Na sababu ya kuweka EP ilikuwa ni kitu ambacho huwa yani ni something that represents artist ama msanii, unaona.
Mhm.
Hawezi kuwa msanii afu una EP au album kwenye account zako zozote, YouTube wapi nini, unaona.
Ndio. Ndio.
So EP is a part of album, so inaweka heshima pia, unaona. So nikaona acha niweke EP afu itaniongezea zaidi kwenye shows, kwa sababu before EP nilikuwa na nyimbo ndogo sana kwenye account yangu, so EP iliongeza na tena so kwenye show nitakuwa nakaa kabisa naimba mpaka watu wana enjoy sana.
Mhm. Mhm. Wow. Dogo Pasly, tunaweza kwa kumaliza maliza kabisa kipindi chetu cha Kaka Benja TV. Wewe kama wewe unaweza waambia mashabiki zako nini zaidi sana kutoka kwako?
Mi ningependa tu kuwashukuru na waendelee kunisapoti, maana ndo bado tunaanza, unaona, na mengi tu mazuri yanakuja 2023.
Ndio. Ndio.
Wakae tu wawe tayari kunipokea tena, maana ni mambo makubwa kuliko tuliyoyafanya mwaka huu.
Oh, vizuri sana Dogo Pasly. Na utawaambia watu nini kuhusiana na Kaka Benja TV?
Mi ningependa waendelee kusapoti, maana kwanza ningependa kuzungumzia kuhusu Kaka Benja TV kitu kimoja.
Mhm.
Ni poa unasapoti wasanii, ingawa bado hatujafikia pale, ila pale ambapo tunapenda kufika, ila ni vizuri sana unaonekana kuwa TV ya kwanza kutokea hapa Marekani, Canada, yani popote kabisa, especially kwa Wabembe, so inasaidia sana, ila ingawa tunajua changamoto zipo kwa ambao hawapendagi kusupport, ila ningependa uendelee kuinterview wasanii wajulikane na kuwakuza, ila nao pia ningependa kuambia wa support, maana kuna wengine hata wapendi kukurepost maposti yako nini, hata ukiwatumika interview hawarepost.
Mhm. Mhm.
So Ni poa, unawakuza na wao wanakukuza zaidi.
Ah. Wow, Dogo Pasly. Swali langu la mwisho kabisa. Wewe kama wewe, wasanii wote ambao wenyewe wanatokea USA, nani ndio unamkubali sana?
Mi nawakubali wote bro, mi nakubali kila yule ambaye anafanya mziki mzuri, namkubali sana, nakubali wote.
Taja watano, taja watano, taja watano.
Watano hawa ambao wametoka nani Afrika.
Ndio, hao ambao wenyewe wametoka Afrika kama wewe.
Mi wa kwanza Already Flavor, mwingine Zokabla, which is ni rafiki yangu fulani bado mumjui kivile, ila is famous in our state. Na pia ningependa kumweka kwenye hii list, ningependa nimweke Afrozaga, kisha anakuja Mandy Classic and Martin. I think that's
Oh, vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana kabisa. Na hii ilikuwa Kaka Benja TV. Watu wangu msikose kusubscribe na kulike na kucomment ili muwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na tulikuwa na Pasly kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Mwende mfollow Instagram, subscribe YouTube channel yake anaitwa Pasly. Ni dogo ambaye mwenyewe anaimba sana tu, anaimba miziki ya mzuri sana, na tunaomba sana nendeni mkaangalie nyimbo zake kwenye digitali zote kabisa. Na hii ni Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zaidi za duniani. Chao chao.